Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja. Ebo shekeri baba. Ha, ha, ha. Haufananishi na kitu kingine. Adonai, haufananishi. Unafanya. Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, chezea Yesu.
Taka sasa tuingie katika neno la Bwana, kitabu cha Mwanzo 21. Nitasoma kuanzia hapo 17 na Mungu atatubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema, God heard the boy crying, and the angel of God called Hagar from heaven and said to her, "What is the matter, Hagar? Do not be afraid. God has heard the boy crying as he lies there. Lift the boy up and take him by the hand, for I will make him into a great nation." Then the Lord opened the eyes of, and she saw a well of water. So she went and filled the skin with water and gave the boy a drink. God was with the boy as he grew up. He lived in the desert and became an archer. While he was living in the desert of Paran, his mother got a wife for him from Egypt. Sema amen.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo yasema, when the Lord is with you. Wakati Bwana ako na wewe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So what happens when the Lord is with someone? So tuko na kisa moja. Ibrahimu alikuwa ameitwa na Mungu katika kitabu cha Mwanzo 12. Na wakati aliitwa na Mungu, Mungu alimwambia achana na watu wenu, enenda kule nitakupeleka, kwa sababu walikuwa wanapanga kwenda nchi ambao mababu zao Ibrahimu waliahidiwa. Haleluya.
Amen.
Nchi ya Wakanani, Waamori, Waperesi, nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Hakuwa anajua Abraham kwamba hiyo nchi iko vile, lakini Tera baba yake alikuwa anajua. Sema amen.
Amen.
So Tera alikuwa anaabudu miungu za Wakaldayo na alijaribu kufika kule na akalemewa. Wakati walifika Haran at the age of 205 akalala.
Yes.
Kenya walikuwa wanataka kupokea, hawakupokea kwa sababu Tera alikufa Haran kama wajafika Kanani. Na hapo ndio Mungu akaita Ibrahimu akamwambia sasa wachana na watu wenu. Yani Mungu akaanza kuwa na Ibrahimu na akaanza kufuatilia footsteps ya Ibrahimu na akamwambia wachana na watu wenu, nitakupeleka kule ninakupeleka. Hakumwambia ni Kanani, kule baba yake alishindwa, lakini wakati alikuwa na yeye akamuongoza akaingia ile nchi. Na wakati alikuwa pale bado hakuwa na mtoto, japokuwa alikuwa na bibi anaitwa Sarai.
Oh yes.
So Mungu alimwambia nitakuwa na wewe na utabarikiwa, na uzao wako itabarikiwa, na dunia mzima itabarikiwa kupitia wewe.
Yes. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
So lazima Mungu awe na yeye ndio yale ambayo ameyanena yaweze kutimia.
Yes.
Waweza kuwa unajiona venye wewe ulivyo, haujui uko kwa mpango wa Mungu na Mungu ako na wewe. So Mungu akiwa na wewe, kubali kutekeleza yale anataka wewe ufanye.
Yes. Yes.
Maana kama sio hivyo basi hatakuwa na wewe. Lakini ukikaa venye anavyotaka, venye amepanga kukufanyia, hata kama changamoto inaweza kuja, yeye ako na mpango, he has the blueprint ya kutekeleza kenye ambacho amekinena.
Yes. Yes. Yes.
So Ibrahimu akawa hana mtoto na Mungu alimwahidi ya kwamba uzao wake. So ni kusema Mungu alijua lazima atazaa.
Lazima.
Haleluya.
Yes.
Wao wakajiangalia, wakajaribu kwanza, kwa sababu Mungu aliongea. Wakati mwingine tunawekanga imani wakati Mungu ameongea, lakini miaka ikisonga kidogo unaona kana kwamba Mungu amesahau, ama Mungu amekuachilia, ama Mungu alisema Kenya haitafanyika, ama Mungu alisema Kenya haiwezekani.
Amekawia. Ehe. Ehe. Mhm.
Lakini aliyenena yeye hujua ni nini amesema, na anajua ni venye atakavyoitekeleza.
Ehe. Hallelujah. Ni ukweli.
Haleluya.
Yes.
So Ibrahimu akajaribu kupata mtoto akashindwa. Sarai akaona wamelemewa na wanakumbuka venye, because they shared kenye Mungu alimwambia. Alikuwa amemwambia kwamba nitabarikiwa na uzao wangu itakuwa mingi, lakini wanaona hawana watoto na wamezeeka. So Sarai akakuja na opinion, akamwambia si basi lala na mjakazi, pengine kupitia yeye tunaweza hesabika uzao wetu, tubarikiwe kupitia uzao huo wa mjakazi. Sema amen.
Amen.
The man bought the idea. Na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. When the Lord is with you, He is watching over you.
Yes.
Wakati mwingine kuna mambo mengine utafanya, na kwa sababu ako na wewe, inabidi baraka zake bado zinakufuata tu. Hallelujah.
Yes.
So wakati alipatiwa mjakazi, kwa sababu walikubaliana, na akalala naye akapata mimba na akazaa kijana aitwaye Ishmaeli.
Mm-hmm. Yes.
Na wakati alizaa kijana, sasa Sarai I think alikuwa on comfort zone, alisikia vizuri, akajua kwamba hiyo ni mbegu ya bwana yake, so baraka zao zitahesabika kupitia
Ishmaeli.
Ishmaeli. Na wakakaa familia vizuri. Lakini along the way Mungu akaja pia akawatembelea. Mwanzo 19. Na Ibrahimu aliona ni Mungu na malaika wanaelekea Sodoma kuenda kuangamiza mji wa Sodoma. He welcomed them, akawalisha.
Akawali.
Na wakati walikwisha shiba, haleluya, Mungu akasema mwaka ujao wakati kama huu Sarai atakuwa na mtoto.
Amen. Mtoto.
Sarai alicheka kwa sababu aliona haya ni mambo ambayo hayawezekani. Furthermore, sasa uzao wao, ile baraka Mungu aliwaahidi inaweza hesabiwa kupitia Ishmaeli.
Ni ukweli. Kuna option.
Lakini Mungu hakuwa amemaanisha hivyo. Even from the onset, Mungu hakuwa amepanga kwamba uzao wa Ibrahimu itahesabika kupitia mjakazi. Lakini kwa sababu Mungu ako na Ibrahimu, haleluya, lazima muangalie kila kuchao.
Amen.
So Sarai akacheka, kaona mambo haiwezekani, kwa sababu hata mambo ya hiyo ya kitanda alikuwa sahau. Na akaulizwa na malaika, kwa nini umecheka? Akasema sijacheka. Walipojaribu kulala, Sarai alipata mimba. Na wakati alipata mimba, amepata mimba unexpected. Familia yake ilikuwa inakaa vizuri, wanakaa vizuri sasa na Hagai, maana amewazalia mtoto wa kijana.
Yes.
Bwana wake hataitwa kwamba hawezi zaa, na yeye atajulikana kwamba alizeeka, hangepata mtoto kwa uzee. Comforting themselves, sema amen.
Amen.
Na so they were together, lakini things changed. Wakati sasa Sarai alipata mimba na akazaa kijana ambayo sasa ilikuwa ni uzao ya Ibrahimu kwa according to the promise.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu Abrahamu aliahidiwa kwamba atabarikiwa wakiwa na Sarai. Hakuna mahali walisema Hagai.
Ni ukweli.
So wakati Sarai anaona ameweza, haleluya, ameingia kiwango angedhania anaweza fika.
Ehe. Ehe.
Mwanadamu ni mwanadamu, roho ya wivu ikamuingia.
Anasahau. Exactly.
Ilipomuingia,
Mm-hmm.
wakati mtoto wake alimaliza kunyonya, walikuwa wanacheza na Ishmaeli.
Yes.
Sasa akasema kwamba na Ishmaeli anamkejeli mtoto wake, na akaendea bwana wake akamwambia, fukuza huyu mama na mtoto wake, maana hawatashiriki urithi na mtoto wangu Isaka.
Mtoto Isaka.
Anaona kwamba ameweza.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Desperation yake imeisha.
Imeisha.
Watu unaweza kuwa na wao, unaweza washikilia, unaweza lia na wao, unaweza wasaidia venye unavyowezeshwa, uende even extra mile, ufanye mambo haistahili ifanyike.
Yes. Exactly. Yes. Ndio waokoe.
Wacha nikuambie, when the Lord is watching over you, hautaisha hata kama umepangiwa kuisha.
Yes. Ooh. Amen.
Sema amen.
Hallelujah. Yes.
Sarai kwa sababu wivu imemuingia, sasa anaona Hagai hafai.
Hafai.
Sasa anaona mtoto wa bwana yake ambayo ni Ishmaeli hafai.
Fai.
Sasa amewa generalize kwamba hao ni watumwa. Lakini wakati alikuwa anatolewa aibu ya nyumba yake kuwa tasa, hakuwa anasema ni mtumwa.
Hakuwa mtumwa. Exactly.
Wakati ulikuwa unasaidia watu, wakati ulikuwa katika hali fulani, uko na uwezo fulani, unafanya mambo fulani yenye watu hawangefanya, walikuwa wanakudhamini. Lakini wakati walipata option, wakajua wanaweza weza, walikupiga teke.
Yes.
Wao ni wamekupiga teke, lakini kama Bwana ako na wewe, hautaisha.
Yes. Amen. Woo.
When the Lord is with you, may the Lord be with you.
Hautaisha. Amen.
May the Lord watch over you.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akiwa mbinguni anaangalia tu. Unajua agano ilikuwa kati ya Ibrahimu na Mungu. Sarai hakuongeleshwa. Yeye hakuongeleshwa. Na penye wamefika wamebarikiwa. Baraka ambazo zimekujia hii familia ni kwa sababu Mungu anaangalia Ibrahimu. He is watching over Abraham. Sarai hata hana ufahamu ya venye baraka zinakuja, kwa sababu hakuna mahali yeye aliongeleshwa, hakuna mahali Mungu aliweka ahadi na yeye. Yeye ako tu hapo. Haleluya.
Yes.
Sema amen.
Amen.
So Abrahamu ndiye anasikia uzito, maana agano liko na yeye na Bwana anamuangalia yeye, is watching over him.
Oh yes.
So Abrahamu wakati mkewe alimwambia kwamba fukuza huyu mjakazi na mtoto wake, he was thinking of kutuma mbegu yake iende, inaenda aje? Haleluya.
Amen.
Ikamuuma sana. Hakuwa anajua kwamba bado hata katika hali ngumu, hata wakati mambo ni mabaya, bado Mungu anawaangalia.
Yes.
Wakati unaojiona ni kana kwamba bado uko peke yako, mbingu inakutazama, inakujua mpaka idadi ya nywele yako.
Amen. Amen.
Umechorwa kwa viganja vya Mungu.
Ya mikono yake. Oh yes.
Haleluya.
Yes.
Ujue kwamba Bwana ako na kusudi njema kama wewe unakaa kama venye anavyotaka. Ukikaa venye anavyotaka, he will always watch over you.
Yes.
Jambo lili lilipokuwa linatatiza Ibrahimu, Mungu akajua kwamba nitaisuluhisha lili mambo, nitaleta amani kati ya hii familia.
Yes.
Mbegu niliyoweka nayo agano ni ya Ibrahimu. Hawa wawili wako out of the context. Na kwa sababu anafuatilia, is watching, akajua kwamba hata Hagai, japokuwa haikuwa akwa bibi ya Ibrahimu, hata yeye atamfungulia njia.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanajiona wao ndio wako na haki ya kukaa maisha fulani, wao ndio wako na uwezo wa kuishi maisha fulani, wao ndio wako na haki hata pengine ya kufanya mambo fulani, wao ndio wanaweza fanya biashara.
Mm-hmm. Yes.
Wewe ni kamaid tu, wewe ni mtu wa chini pale tu.
Yes.
Wacha nikuambie, when you associate with them, kama Mungu alikuwa anawaangalia, hata wewe utakumbukwa wewe.
Amen.
Uzuri wako itatuma ukumbukwe.
Amen.
Uzuri wa Hagar ilituma Mungu amkumbuke, maana agano ilikuwa na kati ya Mungu na Ibrahimu.
Yes.
Haikujalisha atafanya nini, lakini chochote kile atifanya Mungu alikizingatia na kulifuatilia.
Yes.
Ndio ninakuambia, Sarai anatupa Hagai, hajui Mbegu ya Ibrahimu imeingia kwa Hagai. Hata kama anamuwazia kuisha, hawezi isha.
Hataisha. Hallelujah.
Wacha nikuambie, mbegu ya Mungu imeingia ndani yako.
Yes. Haikauki.
Kristo alitukufia sisi wote. Hiyo mbegu haiwezi kauka, haiwezi isha, itatoa mazao.
Hallelujah. Haiwezi. Itachomoka. Hallelujah. Woo.
Lazima itatoa mazao.
Lazima.
Haleluya.
Amen.
Hata utumwe jangwani, hata ufukuzwe, Mungu kama anakuangalia, when the Lord is watching over you, hauwezi isha.
Lazima utachomoka. Aha. Oh my God, thank you. Hauwezi isha, hauwezi.
Umepangiwa kumalizwa, hauwezi malizwa, because the greater is he who is watching over you.
Hauwezi malizwa. Oh. Yes. Yes.
Hagai kapangiwa njama na Sarai ya kufukuzwa. Kwa nini anataka kumfukuza? Kwa sababu sasa anaona ako na mtoto, anaona uzao yake itahesabika kupitia uzao yake ile amebeba.
Akona Yes.
Sema amen.
Amen.
Aoni ule mwingine venye alimsaidia akamuondolea aibu, akamfikisha mahali penye alifika, sasa ni wa maana. Kuna wale watu huona venye uliwasaidia sasa hauna maana, maana kuna kiwango wamevuka.
Yes. Wow.
Wanajiona wababe, wanajiona sasa wanaweza. Hata kama wanajiona wao ndio wanastahili, hata wewe uliumbwa kama wao.
Hallelujah. Amen.
When the Lord is watching over you, hatakubali hata wewe uishe, hata wewe atakuchimbulia kisima.
Yes. Amen. Hallelujah.
Baraka ambazo Ibrahimu alipatiwa zilikuwa ni za kipekee, za mifugo na kadhalika, lakini kwa sababu kuna mtu ametengwa, ametupwa mbali, anatengenezewa yake ya kipekee yake peke yake.
Ehe. Peke yake haifanani.
Haleluya!
Eh.
Haifanani na ile inajulikana.
Ehe.
Wengine wanaona wao ndio familia tajiri, wana associate wewe na umaskini, ati oh, nyinyi ni watu wa ukoo fulani, nyinyi mulirogwa.
Ihi. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwani wao ndio wanaroga watu?
Ehe.
Mungu ndiye anajua maisha ya mtu.
Watu. Kweli.
Hata kama mulirogwa, wewe hukupenda urogwe, ulijipata umerogwa.
Eh. Ni ulijipata. Yes.
Mwenye alikuroga hawezi kakutoa kwa urogi, lakini mwenye ako na wewe, mwenye anakutazama, mwenye anakufuatilia, mwenye anakuangalia, ako na uwezo wa kukutoa na ako na uwezo wa kukufungulia njia ambayo ni ya kipekee kando na yao.
Hii. Ni ukweli. Anaweza. Hallelujah. Yes. Yes. Ako na uweza. Amen. Amen. Hallelujah. Hey, yes. Woo, woo.
Si lazima ubarikiwe kule kuna chemichemi. Lot na Ibrahimu, haleluya.
Amen.
Wakati mifugo baraka zilikuwa tele, wakasema wacha we part ways, wacha tutengane, kuna haja wafanyikazi wetu wapigane pigane. Wakasema wewe amua kule utaelekea. Ukielekea kaskazini mimi nitaenda kusini, ukienda magharibi nitaenda mashariki.
Mashariki.
Lot akaangalia, kwa sababu ndiye alipatiwa the first opportunity ya kuchuza. Kaangalia kule Sodoma, kaona venye imejaa chemi chemi, yeah, iko na good vegetation, hallelujah, mandhari mazuri.
Ya maji. Fertile.
Akasema naenda kule, na opposite ilikuwa sasa ni jangwa. Ibrahim akasema okay, it is well, umechagua kuzuri, nilishasema kwamba ninachagua opposite.
Opposite.
So Abrahamu akaamini mwenye ako na yeye, akajua mwenye niko naye ananiangalia, atanishughulikia. Akaelekea kule hakuna kitu.
Yes.
Wewe ulielekezwa kule hakuna kitu, maisha yako imekaa haina kitu, unahangaika usiku na mchana, maana hakuna kitu, hauna mawasiliano, hauna kujuana, hauna pengine uwezo fulani wa kifedha.
Uh-huh. Uh-huh. Hakuna kitu. Uh-huh. Uh-huh.
Watu wakileta container kutoka China, wewe huwezi leta hata mtumba kutoka soko la karibu na kwenu. Haleluya. Hauwezi afford. Bwana kwa sababu anakuangalia, Na anaangalia roho yako.
Yes. Yes.
Kunalo jambo atafanya ambalo ni mbadala na ya wale, na yenye ambayo itakuwa ni yako ya kipekee, haiwezi fananishwa na wale.
Yes. Hallelujah. Yes.
Ibrahimu alipoenda kaskazini, kule hakuna kitu, kule Mungu alienda na yeye, na Mungu alimweka akaongezeka, akafanikiwa.
Oh yes. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Na hata wakati mmoja alikuja sasa kusaidia Lot, maana walikuwa wamevamiwa na mabibi zao na rasilimali zao zimechukuliwa umateka.
Umatekani.
Wanakudharau wewe. Ipo siku, kwa sababu Bwana anakuangalia wewe, because the Lord is watching over you. Ipo siku watakutafuta wewe uwasaidie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu hakuwa anajua itafika siku ataweka jeshi aenda kusaidia Lot, maana wamelemewa. Sema amen.
Amen.
Ndio ninakwambia, when the Lord is watching over you, wewe zidi kukaa kwa Mungu.
Yes. Amen.
Wewe zidi kukaa venye anavyotaka.
Oh yes.
He is a faithful God.
Oh yes.
Mpango yake sio kama ya wanadamu. Ya wanadamu can expire or can backfire, but his plan is amen and perfect.
Ni ukweli. Yes. Amen. Yes.
So Sarai akapangia mabaya Hagai afukuzwe.
Aende.
Haoni Kenya amewasaidia, haoni hiyo miaka yote wamekaa pamoja. Mtoto sasa ako over 15 years, ndio sasa anafukuzwa, anaonekana hafai.
Anafukuzwa.
Unajua kuna watu uliwasaidia wakati waliona sasa wamevuka ngazi, wako na uwezo fulani, ndio walikupiga teke, kwa sababu sasa wanaona haufai.
Yes.
Saa hiyo ndio wanaongea mabaya yako. Oh, nani ni mbaya? Oh, nani anachukia watu? Oh, nani sijui anafanya nini? Wakati ulikuwa unawasaidia hawakuwa wanaongea. Sasa wanakubandikia maneno. Hata ubandikiwe maneno, Jehova ni mwaminifu.
Yes.
When he watches over you, hata wewe atakuchomoa
Amen. Oh yes. Uh-huh. Amen. Hallelujah.
na uchomolewe leo.
Amen. Woo.
Wajue kwamba sio kwa wao tu mwanadamu anaweza inuka, ni kwa sababu ya mtu kuwa na Mungu.
Sababu ya Mungu.
Kuna watu hata kwa familia wamedharauliwa. Wewe unaonekanaga wewe ni mnyonge, wewe uwezi, uhesabikwangi hata mahali. Hata watu wakienda sikukuu, nyinyi ndio mnawekangwa mpike jikoni. Huwezi kaa kwa meza na wazazi msoe mjadala. Na hata ukiitwa mezani, hata uongee, bado watangojea uamuzi wa wale wako na pesa. Watangojea uamuzi wa wale waliingia na magari. Haleluya.
Amen.
Wacha waingie na magari. Ni saa yao ya kuingia na magari.
Exactly.
Kile Mungu atakutengenezea itashinda zao,
Yes. Amen. Yes.
na iwezi nyang'anywa. Kenya utatengenezewa itakuwa ni yako binafsi, tailor made for you.
Itakuwa tofauti. Oh yes.
Hapo ndio watajua uhai ni Mungu anapeana, baraka pia ni Mungu
Anapeana.
Yes.
Yes.
Unaweza chekwa leo, udharauliwe leo, kesho washindwe ulipitia wapi? Si ulipitia wapi?
Ni ukweli. Ni Mungu
Aliyekusaidia ni Mungu.
amekusaidia. Woo.
Aliyekusaidia ni mwenye aliwabariki wao, wakajiona wao.
Ni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Hata waliorogwa, Mungu akiingilia kati anatoa urogi. Hata waliokuwa maskini, hata kama ni ajadi na ajadi, Mungu akiingilia kati anatoa umaskini. Hagai alikuwa anajulikana ni mjakazi, so unajue familia yao ilikuwa ni familia ya chini. Ukiona unapeana msichana wako aende awe maid kwa nyumba za watu, sijue umaskini nalia kwenu kama firimbi.
Ni maskini. Ni ukweli.
Hata ilie kama firimbi, when the Lord is watching over you, ati amekuweka kwa programu yake, anakutazama.
Oh yes. Ehe. Aha.
Wacha nikuambie, hata ugongwe ugongwe, huwezi kufa.
Uwezi, uwezi.
Wewe ni mbegu, huwezi kufa.
Uwezi.
Wewe ni mbegu, huwezi nyauka.
Hawezi oza.
Mbegu iliyopandwa ndani ya Hagai ilisababisha Hagai hawezi isha, na hata mbegu ambayo imetoka haiwezi kauka.
Woo. Haiwezi, haiwezi.
Haleluya.
Amen.
Si mama amepanga, wivu imemuingia. Ni nini natusumbua? Ni wivu ikiingia. Wivu ikiingia, hey. Hata mtu atavuka mipaka akuendee uishe, Akumalize, usaulike.
Akumalize.
Wacha nikuambie, kule wanaenda sio mbali na kule Mungu yuko. Mungu yuko kila mahali.
Ni ukweli, yuko tu hapo.
Haleluya. Hata waende wapi, waende Sumbawanga, waende Nigeria, waende Uganda, waende Tanzania, hata kama ni Burundi, wherever they call them, hata kama ni nje, iwe ni wapi, kama Bwana is watching over you,
Ehe. Oh yes. Ehe. Yes.
watamaliza kenye wanafanya, lakini wewe ni mbegu ambayo haitapotea.
Utalindwa. Imebarikiwa. Oh yes.
Bwana atakushughulikia, na akikushughulikia itabidi wasalimishe amri, wakitambua kwamba aliye na wewe amekusaidia.
Amen. Oh yes.
Sarai alikuwa naona sasa aliye na Hagai hawezi msaidia. Kama mwenye ako na Hagai alisaidia Hagai akazaa, kwa sababu kwani yeye ndiye alikuwa na garantia ya kuzaa? Pana, ni Mungu alimsaidia amezaa. Ni Mungu alikuwa anamsaidia afanye kazi vizuri, anafanya kazi. Huyo Mungu kama alimsaidia akazaa na mkubwa yake, huyo Mungu basi bado uko na uwezo wa kumsaidia hata wakati amefukuzwa.
Amefukuzwa.
Na ndio maana wakati Ibrahim alisumbuka, kwa sababu it concerned his son, ati bibi yake anamwambia fukuza yeye na mtoto wake, ilimsumbua sana.
Kuza.
Mungu akakuja kumcomfort akamwambia usijali, ahadi yangu ilikuwa na wewe, wachana na bibi.
Sikia venye amesema.
Amesema hivyo, wewe wachana na yeye. Bado kupitia Isaka utakuwa baba wa taifa. Na hata aka katoto sikawachi, juu ni mbegu yako, hata yeye atakuwa taifa. So wewe kusikia venye nakuambia wacha Abrahamu akasikia some relief, na hata kama amesikia kupumua, bado kuna msongo wa mawazo kwamba ni mbegu yangu natupa hii na nimeambiwa nimfukuze, hata shiriki urithi.
Nje.
So siwezi mpatia ngamia, siwezi mpatia shamba A, siwezi mpatia shamba Z, ataenda venye ali Imagine.
Alivyo.
So Abrahamu kwa sababu alikuwa anapenda Mungu na anasikia Mungu, akasikia na akafanya nini?
Venye ameambiwa.
Akachukua maji ya kiriba na kamkate kadogo ya sustain waende wasirudi, kawapatia.
Na mkate.
Naye aliyesema anawaangalia. The Lord who spoke to Abraham akamwambia waachilie waende venye Sarai anasema, ndio sasa Sarai aridhike. Wivu imemjaa. Wivu inaweza kujaa, Mungu anaweza fanya mambo zingine uridhike, kwamba uone umeweza. Sasa yule umetupa amesahaulika. When he will make a comeback, ama wakati utakuja kugutuka, utapata hata yeye alikumbukwa na Mungu.
Ashabarikiwa. Amen.
Yule amekuwa mwaminifu kwa Mungu na mtu akumbukwe leo.
Akumbukwe. Amen.
Yule amekuwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu amkumbuke leo.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
So as Hagai na mtoto wake Ishmaeli wakafukuzwa. You can imagine venye walikuwa na stress ya kuona kwamba yani kuanzia leo hatutakuwa na sapa. Kuanzia leo hatutalala kwa nyumba. Jua hawajui wanaenda wapi. Kuanzia leo ati familia ilikuwa inatushangilia wametufukuza. They had a big stress, but ilibidi waende.
Waende.
Ilibidi waende.
Waende.
Na kuna malaika I think aliingia ndani yao wa kuwasukuma waende.
Hii waende. Waende.
Wakati mwingine kuna malaika anaingianga ndani yako wa kukusukuma uende.
Hii. Yeah.
Utoke mbali na hao wamekukataa.
Enda, enda, enda.
Uende kabisa.
Enda.
Uende ukafika mahali uko peke yako.
Hii. Aha.
Hakuna wa kukusaidia.
Yes.
Hata wakati huu tuko na mipango ya mawasiliano ya kutosha, unaweza fikia wengine. Saa hiyo anawekanga hata wengine, ukiwapigia simu wanakataa kuchukua.
Teza. Ni ukweli.
Wanaona you are a bother. Wanaona wewe hufai.
Kuwa.
Wachana na wao.
Yes.
Kule umeelekezwa wewe enda.
Enda lia.
Enda. Let me tell you, state kama hii Ile hali huyu mama alipitia mtoto wake, aliona dunia imemgeuka, lakini Mungu hakumgeuka. Unaweza ona dunia imekugeuka kwa sababu ya watu kukupitisha mambo fulani, maana sasa wanaona wewe sio wa maana.
Lakini oh yes.
Ni kweli wewe sio wa maana mbele yao, kwa sababu kenye walikuwa wanataka kwako wameshachukua, ama umeshawavukisha bahari, umeshawavukisha daraja fulani. Wachana na wao.
Yes.
Kama Mungu alikuwezesha ukawavukisha daraja kwa wao, hata wewe anaweza kakuwezesha uvuke daraja yako.
Hata utavuka. Amen. Hallelujah.
Si wanaona uko kwa daraja ya masumbuko, mateso, wamekubrand majina hata wewe haungependa kuyasikia. Wewe ni wa chini, wewe sijui ulirogwa, wewe sijui nini. Ni wao wanaongea, wacha wamalize kuongea.
Wamalize tu.
Mwenye ako na wewe atakusaidia.
Exactly.
So hawa walikuwa na stress, lakini wakaenda katembea tu, hawakuelekea Misri, walienda jangwani. Wakati unakuanga umetengwa, kuna kajangwa tu unaelekezangwa, na hiyo jangwa unapatanga hakuna kitu.
Ni ukweli. Hakuna mtu.
Na kuambia hakunaga hata mtu, hakuna hata mtu kule walienda, hakuko hata na mtu. Wakati huo ndio ninakwambia, wakati umewekwa kwenye jangwa, hata wale marafiki wako ukijaribu kuwapigia simu wanakwambia, sitaki kujiassociate na yeye, nionekane mimi ni mbaya, wacha nikae kando na yeye. Watakaa kando na wewe, watakuweka mbali, watakuongea, utaonekana kana kwamba unanuka machoni pa wao, utaonekana wewe ni mnyonge zaidi.
Yeah. Exactly.
Lakini wacha nikuhakikishie, the Lord is watching over you.
Amen. Hallelujah.
Mwenye anakutazama sio kama mwanadamu, mwenye anakutazama sio kama wao.
Ni ukweli.
Wao watakuweka mbali, wao watakusukumia hata uangamie, wanaweza hata weka mpango uishe.
Yes.
Ni wao, uhai wako imeshikiliwa na Mungu.
Amen.
Wamefika jangwani. Maandiko ituambii kama hata walipatiwa blanketi.
Haisemi.
So ilikuwa ni nguo ya mwili peke yake. Maandiko inasema ni maji ya kiriba na mkate.
Na mkate.
So hata blanketi hakuna,
Hata nguo.
hata nguo ya kubadilisha hakuna, hakuna hata maji. So hawaogi. Si hao watu wananuka.
Sana.
Hata mtu akikutana nawe atakutoroka, lakini Mungu anakuangalia tu, anasema wewe nuka tu, Lazaro wewe nuka tu, nikiingia nitakufufua.
Ni kweli. Wewe ni wangu.
Sema amen. Wewe nuka tu, Si unanuka, wewe nuka tu.
Nuka. Nuka.
Hiyo uvundo yako haiwezi sukuma Mungu apotee, itasukuma watu wapotee. Watu wakikuona venye unanuka wanasema, umaskini inalia kwake.
Watapotea.
Wacha nikwambie, umeona sasa dada yako, umeona ndugu yako analia shida, wacha nikwambie, analia kulia. Yaani ni mtu anaongea alafu ananiambia nipatie maji ya baridi nikunywe, na anasema mwingine analia hana huruma juu wivu imemjaa.
Shida.
Wewe kula minofu, wewe kula tu sausage, wewe kula tu nyama, wewe kukunywa tu maji baridi juu uko na fridge. Unajua ule wale ameenda hata kuna hata hawatamani hata fridge, bora wapate maji hata kama ni moto wako.
Hakuna. Maji tu.
Wacha walie. Hallelujah.
Amen.
Hawako peke yao, kuna mtu anawaangalia.
Yes.
They will make a comeback.
Oh, yes.
Now when they make a comeback, hata wewe utajua kwamba kuna mtu anaweza saidia mtu ambaye ni zaidi ya mtu, anaitwa Mungu.
Mungu pekee.
Walikutana tu na hali ngumu ya jangwa, upepo mkali, jua kali, kama ile ilikuwa ni nawi yenye ilichoma utosi wa Jona mpaka Kazirai, ndio walikutana nayo. Ikafika level mpaka sasa nguvu ya mwili inawaishia. Hawa watu hawalali, hawa watu sijui walikuwa wanashikana tu ndio wapate joto usiku. Hapo hujalingi kama mtoto ni wako, ni kijana teenager, lakini watafanya nini? Hawana hata blanket, si watakamata wapate joto ya mwili, walale, washikamatane, hata kama wakiuawa wauawe pamoja.
Pamoja.
Inafikanga level unasema, unajishikanisha na familia yako, unasema let us die together.
Together.
You will not die.
You live.
Your seed, God is watching over that seed.
Oh yes.
It shall not die.
Oh yes.
Katika hiyo hali liendelea tu. Sijui walikaa njaa miaka ngapi mpaka sasa nguvu imewaishia. Lakini wakati nguvu iliwaishia, mpaka mama akaweka mtoto mbali asione akikufa.
Asione haki.
Hapo ndio mbingu ilifunguka. Haleluya. Mbingu ilipofunguka, malaika akashuka, akatumwa na Mungu aende watie moyo, waambie hawakufi, hawaishi.
Yes.
Kenye nilisema bado ninakimaanisha. Unajua Mungu aliongea na Abrahamu akamwambia wacha waende, hata huyo mtoto atakuwa Mtoto kule anaenda ajui kuna kitu imenenwa juu yake.
Taifa. Ajui.
Ajui. Mama yake pia hajui. Ibrahimu ndiye anajua na hajawaambia. Yeye amefanya venye ameambiwa na bibi na akawapatia maji, wameenda. So hawajui kama watasurvive. Hata Ibrahimu mwenyewe hajui kama Mungu atatekeleza ama hatatekeleza. Hajui kama ataweka wa survive ama hawata survive. He doesn't know because he's human. Lakini mwenye ana deal na wewe ni Mungu. Yeye ni zaidi ya mwanadamu wa kawaida. So at that state ambao wanaelekea, mama anaweka mtoto, amemweka umbali kidogo kurusha kwa mkuki asione akifa. Hapo amefika mwisho, anasema hataki kuona akikufa juu alikuwa anajua sasa hapa hakuna njia ingine, tunangojea kukufa.
Kifo.
Wakati umefika kiwango, unaona imefika kiwango, unangojea kifo. Kama Bwana anakutazama wewe, if the Lord is watching over you, hautakufa.
Yes. Utaishi.
Kabla ukufe ataingia.
Amen.
Na Bwana aliingia. Wakati aliingia, katuma malaika akatangulia, akamwambia, akaenda kwa mama.
Yes.
Unajua mbegu ni ya Ibrahimu. Hakuenda kwa mbegu. Ndiye ambie mama kwamba na ile mbegu imeshughulikiwa. Yeye unajua sasa ni laana yake utumwa ikatike through kijana kwa ile mbegu. So malaika akaambia mama kwamba watakufa, hata kijana atawekwa taifa. Akamwambia chukua kijana, maana alikwisha funguliwa macho, amechimbuliwa jangwani. Can you imagine that? Mahali kunajulikana with all authenticity na uhakika wote kwamba hakuwezi patikana mambo fulani. Ndio ninakuambia wewe katika maisha yako, mahali kunajulikana kuna mambo fulani haiwezi fanyika, Hapo ndio Mungu atafanya hayo mambo yafanyike.
Yes.
Ajulikane yeye ni Mungu. Tunajua kwa uhakika na bayana kwamba maji iwezi kuwa jangwani.
Haiwezi kuwa.
Tunaelewana?
Yes.
Hata wewe na akili yako ya kibinadamu ya kawaida, wacha ya roho, unajua jangwani hakuna maji.
Maji.
Tunasikianga Mandera wameenda miaka 4 bila maji. Sasa hapo penye hapana maji, eti ndio Mungu anachimbua kisima, anasema mtoto hakufi na atakuwa wa taifa. Haleluya. Mbegu yake imebarikiwa.
Yes.
Hiyo mbegu Bwana amekuwa akiangalia, haitaisha. Akasema, sasa chukua mtoto, enda umunyweshe, mpatie maji.
Haitaisha. Patia maji. Woo.
Haleluya.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Maji ilikuwa inapatiwa mtoto kwa sababu hiyo ndiyo amepatiwa, ni yake.
Ni yake, baraka tofauti.
Nanielewa? Maji si ya mama, ni ya mtoto.
Ya mtoto.
Mama ni akunywe kwa niaba ya mtoto, kama mtoto ameshashi
Mtoto ashashiba.
na akampatia maji. Haleluya. Na Mungu akasema atambariki, na wakabarikiwa na wakainuliwa.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sarai alitaka kubarikiwa, alitaka kusigawanwe rasilimali. Haleluya. Basi hakuna mahali inasemekana Ishmaeli
Aligawiwa.
Yeye alipatiwa baraka yake ya kipekee na yake. Na ninaomba Mungu akupatie baraka yako ya kipekee ambayo ni yako binafsi na uzao yako.
Amen. Amen. Amen.
Ibrahimu si alikuwa akakuja akaoa Ketura. Sema amen. Rasilimali yake iligawiwa Isaka na iligawiwa mpaka watoto wa Ketura.
Wa Ketura.
Na wakawekwa mbali wasikae na Isaka. Lakini hakuna mahali Ishmaeli alihesabika kwa sababu yeye alibarikiwa kama amebarikiwa. Na ndio ninaomba leo Bwana akubariki ikiwa umebarikiwa.
Yes.
You will just appear as they appear.
Oh yes.
Hallelujah. Kama ni Disemba mnakutana nyumbani, wakiingia unaingia.
Una In Jesus name.
Hallelujah. Kama wameingia na gari, hata wewe unaingia na ndege. Kwani unakaa kwa level yao? Sema amen. Amen. Kunakuwa na helipad pale.
Amen.
MP gani ameingia? Hata mama yako na baba yako washtuke kwanza. Kwa sababu hata wao walikuweka Yes.
Yes. Mbali.
Wakipark gari unaingia na chopa.
Unapa.
Hebu nikuulize, umeingia na chopa, unaona kama utaambiwa uende upike chapati?
Huwezi.
Hata wewe mwenyewe kuna kamwasho washo inakuwasha ndani. Unasema tu raundi wajaribu kuniambia tu nipike chapati, watanipata mimi.
Wajaribu. Ni exactly ni hivyo.
Haleluya. Si hata utasikia kamwasho washo. Halafu ni nani amekufanyia?
Ni Mungu.
Ulilia peke yako, umechimbuliwa kisima yako peke yako.
Hii. Tofauti.
Hakuna mtu atakutunya wewe.
Amen.
Nobody can tunya you.
Yes.
Ni yako.
Ni yako.
Miaka mingi umepigwa na moshi ya jikoni. Umewashe mpaka vyombo.
Nyeusi. Katu makaa.
Kama wanataka chakula, una make order. Only one phone call.
Catering ingie.
Ulikuwa na kaduda. Ulikuwa na
Kaduda.
sasa si unaongea na iPhone. One phone call. Kwa hoteli ya kifahari, chakula iletwe mbio kiwango fulani, na unauliza mnataka kula nini? Wakuambie pizza nini, unawaletea mpaka wanakula wakiangalia.
Leta. In Jesus name.
Wakija wamekuja na shopping ya mzazi ya buti ya gari, ya buti ya
Kanta.
wewe ulete kanta.
Amen.
Akishashiba si kanta ingie.
Amen, amen. In Jesus name.
Na ukae hapo ukikagua.
Ah.
Hizo ni sukari ngapi, kilo ngapi zimeingia? Mmesahau gunia mbili.
Pili.
You don't talk of kilos, you talk of bags. Inafanyiwa offloading. Naomba muweke vizuri. Sema amen. Ujue wakitoka hapo kila mtu atatoka kama paka.
Baridi.
Sema hey, kumbe hata Mungu anaweza kumbuka mtu.
Sikujua.
Mungu anaweza kumbuka mtu.
Amen.
Na huyo akumbukwe ni wewe leo.
Mimi.
Kuanzia siku hiyo utaanza kuona hata simu zao zinaanza kuru. Kama walikublock, kama walikuweka mbali, wacha kujifanya ati sasa adui amebadilika.
Wana unblock. Wanakurudia.
Adui ni yule yule, ni kinyonga, anabadilisha rangi, ni watermelon.
Kimbia, kimbia. Hey.
Mwambie stay away from me. Hakuna siku nilisikia ati Isaka alienda kukaa na Ishmaeli pamoja.
Hakuna.
He stayed away from them and he told them to stay away from him. Kwa sababu walimpangia kuisha, ni Mungu alimsaidia. Na Mungu akusaidie. Wamekupangia kuisha, the Lord is watching over you.
Utaishi. You.
God bless you.
Hallelujah.
Umesikia neno la Bwana, umebarikiwa na neno la Bwana. Unataka kupokea Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Umekwisha okoka, tafuta kanisa ulishwe neno na Mungu atakubariki. Kristo yuko hai na atakutembelea na atabadilisha maisha yako. Sasa unataka kushika kazi ya Mungu, ni saa ya matoleo. Wewe ambao uko nyumbani unataka kushika tuzidi kuendesha injili, basi tumia nambari 0798204814 and God will bless you. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainuliwe na wewe, wabarikiwe na wewe, watendewe na wewe, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen. Tuko katika mitandao za kijamii, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is our King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele Kawash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.